Ukipanga vyema International Spying Network yenye nguvu duniani, basi ikae katika mpangilio huu. 1. CIA. Jambo lingine ifahamike tu ya kwamba mbali na mapungufu yoyote yake, ila CIA, Central Intelligence Agency, inabaki kuwa moja shirika bora kabisa la kijasusi ulimwenguni, japo kwa miaka 20 sasa limekuwa likipuyanga sana. Uchumi wa Marekani umechangiwa pakubwa na CIA, ndiyo maana tunasema ya kwamba wako kileleni, japo wanaenda kuwa overtaken na MSS kutoka China, maana kwa sasa CIA wanakwama sana katika mambo mengi yake, maana katika operation 85 zote wameshindwa. CIA, ifahamike tu ya kwamba CIA hawafanyi peke yao, mara nyingi huwa wanashirikiana na M16 pamoja na Mossad katika kubadilishana taarifa, japo sio miaka yote. Mossad huwa wanawapa taarifa Marekani na hata M16 sio miaka yote huwa wanatoa taarifa. Uhusiano kati ya Uingereza na Marekani katika kubadilishana taarifa za kijasusi uliyumba sana nyakati za Donald Trump. Utakumbuka pia katika operation ya mwaka 1960 ambayo walifanya Mossad kumtafuta Adolf Eichmann huko nchini Argentina. Mossad hawakushirikisha serikali ya Argentina wala Marekani, kitendo ambacho kilizua utata kidogo, lakini kuna utata juu ya hukumu ama kufungwa kwa Julian Assange na pia juu ya kuuawa kwa wanasayansi wa Iran mara kwa mara. Mossad wamekuwa wakihusishwa sana. Namba 2, KGB, yenye maana ya kwamba Federal Security Service. Hawa wanaonekana kufanya vyema mwaka wa 20 sasa tangu Vladimir Putin aingia madarakani mwaka 1999. Kwa sasa FSB wako njema sana, ndio maana unaona Urusi amekuwa taifa kubwa. Hii ina maana intelligence ya Urusi sio ya kawaida hakika, maana Vladimir Putin ametumia miaka 15 tu kurudisha heshima ya Urusi ulimwenguni. Urusi ameweza kuwatetemesha maadui kwa mara ya tatu. Itakumbukwa miaka ya 1840 Urusi aliwasumbua sana wenzake, na miaka ya 1917 na 90 Urusi alimsumbua sana Marekani, na kipindi hiki cha Vladimir Putin bado KGB, FSB wanafanya poa sana. Kipindi Barack Obama anaondoka madarakani alifukuza wanadiplomasia zaidi ya 35 huko Marekani, lakini pia CIA walibaini kuwa FSB zaidi ya 15 ambao walikamatwa pia. Kutokana na mgogoro wa Urusi na Ukraine, ambao Urusi amevamia Ukraine baada ya kumtuhumu Ukraine kuua Warusi zaidi ya 10,000 na sababu zingine kibao kama mambo ya NATO pamoja na kuvunja mikataba kadha wa kadha nyakati hizo na kutaka kujiunga na Umoja wa Manyang'au AU, pamoja na taifa kuendeshwa na vibaraka ambao kama Petro Poroshenko ambaye ameonekana kuhujumu uchumi wa Urusi. Hivyo Umoja wa Ulaya umefukuza wanadiplomasia zaidi ya 400 wa Kirusi. Unaweza ukajiuliza, wanadiplomasia wanahusika vipi na mambo ya ujasusi? Namba 3, MSS China, Ministry of State Security. Kwa sasa China wako vizuri mno. Hakuna ubishi hapa, maana wote ni mashahidi ya kwamba uchumi wa Marekani unaporomoka, lakini uchumi wa China unapanda. Hiyo ni kasi ya MSS. Kazi kubwa ya haya mashirika kijasusi ni pamoja na kukuza uchumi wa taifa husika. Ukiona taifa masikini, fahamu ya kwamba hata intelligence yao ni very poor. Sasa China wanapambana na Marekani katika kila sekta, sio jambo dogo, maana mambo ya kijasusi sio tu vita, mpaka kwenye mambo ya kisiasa na kiuchumi. Kwa sasa Mchina anamwacha Marekani katika mambo yake mengi sana. Afrika kuna Wachina zaidi ya 500,000, wengine walikuwa wanauza mahindi na wengine wanauza nguo za ndani. Mnawaona mafala. Namba 4, Mossad, Foreign Intelligence and Special Operation. Hawa si wengine bali ni Mossad. Hawawajibiki kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya waziri mkuu wa Israel. Unaweza ukawabeza na kuwapuuza hawa, lakini hawa ndio wanamsaidia Marekani katika mambo yake hapo Mashariki ya Kati. Maana kudili na Waarabu sio kitu kidogo wa kulungwa. Hata kuuawa kwa kamanda wa Iran Qasim Soleimani, kazi kubwa walifanya hawa Mossad. Hawa ndio wanaua wanasayansi wa Iran. Kazi yao sio ya kitoto.
Kama tunavyofikiria, japo na wao wanawaonea sana Hamas huko Palestina. Mossad huwa wanafanya operesheni zao mpaka Afrika. Asilimia 40 ya majasusi wa Mossad ni wanawake na asilimia 20 ya viongozi wa ngazi ya juu ya Mossad inaongozwa na wanawake. Najua unaweza ukabisha. Wanasema ya kwamba Israeli imezungukwa na maadui, lakini wanaishi, japo pia wanapewa msaada mkubwa na Republican na Democrats, maana vyama hivyo vinafadhiliwa na Wayahudi. Najua utabisha, huwezi kunielewa. Namba 5, M16. Uingereza miaka ya 1750 mpaka mwaka 1950 alikuwa wa moto sana nyakati hizo. Alikuwepo Winston Churchill, anakumbukwa sana na Waingereza wengi, lakini miaka 25 sasa ujasusi wa Uingereza umepungua kwa kiwango kikubwa sana, na uchumi wao umekuwa wa kawaida sana, na hakuna operation yoyote kubwa wanafanya nje ya nchi kwa sasa. Wamejikita katika mambo ya ndani zaidi na nje kidogo, lakini sio wa kuwabeza. M16 hawa ndio walimsaidia Mobutu kudumu madarakani, na hawa ndio walitaka Chief Kidahi awe ndio rais wa Tanganyika. Wamefanya mengi makubwa hapa ulimwenguni, wapo bega kwa bega na CIA. Bado wanabaki kuwa bora kwa muda wote, lakini kwa sasa mambo yamebadilika mno, tofauti na hapo kabla. Wanafahamika kama Security Service of United Kingdom. Wakati mwingine wamekuwa wakipambana sana na SSD Korea Kaskazini, yani State Security Department ya mtaalam Kim Jong Un. Chumba namba 39 huwa wanawasumbua sana M16 wakati fulani. Nimalizie kwa kusema ya kwamba wote hao wako chini ya National Security Agency NSA, wapo hapo Marekani. Hivyo hawa ndio mabosi wao chini ya kitengo cha Director National Intelligence DNI. Lakini muasisi wa hivi vitengo vya ujasusi alikuwa ni Abraham Lincoln mwaka 1865. Siku kadhaa mbele hawa hao wakamuua. Hawanaga dogo. Tutaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.